Majina naitwa Kevin Justin. Kevin Justin. Shida yangu ni moja, na ikiwezekana basi zitaongezeka, lakini kama ifuatavyo, na imani umoja wetu tulioko sehemu hii tunahitajika tuwe na ofisi. Mkuu wa wilaya wewe unavyokuwa unahitajika, nadhani mtu anakuja na kufuata ofisini kwako, si ndio hivyo? Hali kadhalika na RTO wakimhitaji wanamfuata ofisini kwake, lakini kamati tendaji ya uongozi wa wilaya na pia sisi vijana tulioko mahali hapa hatuna ofisi yoyote ile ya mama boda, kwa sababu ukiangalia vijiwe vyote vilivyoko hapa nadhani ni zaidi ya 100 na kwa sasa inaonekanaje kwamba sisi tuko hapa lakini hatuna ofisi yetu kama sisi?
Kwa majina naitwa Feruzi Marwa, napaki Roman A.
Haya. Twende kwenye kero.
Kero zangu zilikuwa kwenye upande wa trafiki. Ni kweli unakuta bodaboda na makosa ndio, lakini katika makosa yale anakuwa ameyatengeneza labda yule boda, lakini ukamataji jinsi ulivyo, mimi nimeshashuhudia makosa mengi yanafanyika hapo. Unakuta trafiki yote anatembea na pikipiki, unakuta umebeba abiria, anakuja. Mimi nishaona ajali nyingi zinatokea kwa staili hiyo, anakuja anaweka mkasi, mtu boda anaanguka na ile abiria. Lakini na yani kumkinga boda anapokuwa anatembea na pikipiki, anamkinga asitembee.
Mkasi ndio nini hapo? Mkasi ndio nini? Anakuchomekea.
Lakini pia anapokuwa amemkamata anamzalishia makosa mengi. Na kosa linatambulika kwamba kosa ni moja ni 10,000. Lakini ukitaka kuzingatia ni kweli, sisi bado tunalipa faini kubwa kuliko hata wa magari.
Kwanza kwa maafisa wa polisi, ningeomba sana tu hii kazi kitaka iende vizuri ni kushirikishana. Tutengeneze vikao vya mara kwa mara. Lakini yote itafanikiwa tu kama uongozi wa wilaya ninyi wa bodaboda ambao hawa wamewaamini sana nyinyi. Kwa taarifa nyingi nyinyi mnatakiwa mzifikishe kwa hawa ambao ni wateja wenu. Imani yao kubwa iko kwenu. Ninyi mkipokea maelekezo kwa viongozi hao, muhakikishe mnayafikisha kwa hao watu. Tengeneza utaratibu mzuri wa kupeana taarifa. Na niombe maafisa huko, tusifanye operation bila kuwapa taarifa hawa. Tuwakamate kwa ustaarabu. Na ninyi niombe muwe mnatii sheria bila shuruti. Ukishakuwa umelipia vitu vyako vyote, trafiki ikikusimamisha utasimama, au uongo? Na wakati mwingine anakusimamisha kwa kukusaidia. Yawezekana kwa mbele barabara imekatika, anakuambia simama, si ndio? Usikimbie. Una uhakika stika kwenda kwa usalama unayo, si ndio? Shuru zingine umeshalipia. LATRA hawakusumbui. Nikiona gari LATRA nasimama tena kwa kujidai. Vipi? Ah, nayo hii hapa. Basi nenda bana. Wewe utamkamata hapo? Lakini naomba tusiwaonee. Tusiwaonee. Tuongea na RTO. Tutafanya kongamano kubwa. Kongamano la elimu ya usalama barabarani. Tutapanga tarehe, tutafikisha kwa hawa. Na mimi mwenyewe nipo, na mimi ni mdau wa vyombo vyote, sio nyie tu. Bajaji, si ndio? Taxi, bodaboda, mabasi makubwa, mingine mingine, watembea kwa miguu.
Watembea kwa miguu,
Tutafanya kongamano moja kubwa, askari, ili tutengeneze mahusiano mazuri.
baskeli.
Lengo ni kuwa na mahusiano. Ukimwona askari usimkimbie. Hamwezi kuwa wadau muhimu alafu hamna ofisi, si ndio? Tutafanya utaratibu, nitaongea na viongozi wenu, niangalie namna muweze kupata chumba kimoja, muweze kuwa mnahifadhi nyaraka zenu, mnaweza kuwa mnakutana. Hata mimi nikiwa na shida nakuja kwenye ofisi yenu, tunakunywa na chai pale, si ndio katibu? Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wapo ndugu zetu wengine wamegombea, ndio wengine hawapo hapo, si ndio? Niwaombe kila mmoja aende kushiriki. Siku ya tarehe 27, tenga muda wako mchache, nenda kachague kiongozi atakaye kusimamia kwenye mambo yako. Kachague kiongozi bora na sio bora kiongozi. Viongozi hao wa serikali za mitaa ndio wanaoanzisha kuleta kero zenu kuleta kwetu. Sasa mkimpata mtu ambaye atakuwepo kwa ajili ya tumbo lake, hatafikisha hizi changamoto. Mpate viongozi ambao watatusimamia changamoto ambazo tunapitia. Viongozi au serikali hawezi kuota nyie mna changamoto gani, lakini kupitia viongozi bora tutakaowachagua watakaoweza kutusaidia ili Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu aweze kutekeleza yale matakwa yote mnayohitaji. Anafanya kazi kubwa, ndio maana ameleta mikopo ya 10% ambayo mnakopa haina riba. Hivi mnanielewa vizuri? Ameweka hapa zaidi ya bilioni kwenye halmashauri zote mbili.
Kuna bilioni 2.4.5 za fedha ambazo mnatakiwa wenyewe mkope, vijana, wanawake, na vijana ni miaka mpaka 45. Zamani ilikuwa miaka 30, ametuongezea Mheshimiwa Rais.